Wewe maneno haya unayaona ni ya kweli ama ni ya uongo? Kama ni ya uongo, manake haya mazungumzo yako na nukta hii itamuhusu Barahiani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Juzi niliona clip ya ndugu huyu kijana mwenzetu Muhammad Bachu. Na mara nyingi wakati mwingine unaweza ukapita kwenye YouTube na wao wanakuletea clip za aina mbalimbali, yaani unakuta huyu kazungumza hiki, mabango yale unayaona. Na siku hizi watu wanajua kwamba soko liko wapi, ili upate watu wa kutazama, viewers, upate like, upate comment. Basi watu sasa hivi hawa wanaozungumzia mambo ya dini wanajua how to catch a fish, ni namna gani uipambe, uiandae ile ndoano yako ili uweze kukamata samaki. Basi unaweza ukaandikiwa bango pale. Kuna kipindi fulani kijana mmoja alikuwa bango lake aliliandika kwamba tazama huu mjadala umetokea kati ya watu wa Sunna, yani Answar, zamani, yani ilikuwa zamani, kaandika sasa hivi, lakini yani kama ile ni clip ya zamani, yeye kaituma sasa hivi yani. Kisha anasema pale na Sheikh Kasim Mafuta alikuwemo kwenye mjadala huo. Kwa hiyo mtu utapata niseme nini, ile hali ya kutaka kujua kwamba kwani Sheikh Kasim Mafuta kipindi hicho alikuwa akizungumza nini akiwa pamoja na jamaa hao akiwa Answari, kiingia hayumo. Umeona? Sasa how to catch a fish, sasa hivi wanafahamu kwamba namna gani kukamata samaki, namna gani ya kuandaa ile ndoano yako na mtego wako ili upate samaki wengi. Kwa hivyo siku hizi, kwanza kabla ya hapo ilikuwa ikitumika picha ya Sheikh Kasim Mafuta ambaye si yake, wanasema tu pale sijui kama radi kwa Sheikh, kwa mufti wa Pongwe na nini, labda vitu vya namna hiyo, lakini wanaweka picha ambayo si yake. Kwa hiyo sasa hivi imepatikana ya kwake, basi vijana tunasema upele umempata mkunaji, vijana wanasema hivyo. Basi bango litaandikwa hapo na nini, lakini ukiingia ndani tofauti na kile kilichoandikwa nje. Taban niliona clip ya ndugu huyu Muhammad Bachu, hasa kikubwa alichokuwa akizungumza, mada yake ilikuwa ni kuhusiana na ubaya wa kuficha haki na watu wawe wa kweli, japokuwa ukweli unauma. Hiyo kwa ufupi ilikuwa ndio mada yake ambayo ameizungumza, na kwa mujibu wa maneno yake nilivyoelewa ilikuwa kama vile ni mwendelezo, anahitimisha kikao chake ambacho alizungumza pengine nyuma yake. Katika mazungumzo yake ndugu huyu alikitumia kisa cha maswahaba watatu wale, alikitumia kisa cha maswahaba watatu ambao wao hawakwenda katika vita vya Tabuk. Wao hawakwenda pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na maswahaba ridwanullahi alaihim katika vita vya Tabuk. Kisa ni maarufu, kinajulikana. Wewe kama una Riyadhu Salihin utakisoma kisa hiki kwa urefu mwanzoni kabisa, mwanzoni, sio mwanzoni kwamba ni kipo katika mlango wa kwanza, hapana, lakini mwanzoni kabisa, hata kati ufiki unakutana na kisa hiki kwa urefu. Naam, kisa kama alivyozungumza na kisha zungumzwa na watu wengi, ni maarufu, kinajulikana. Kisa hiki kinamhusisha sahaba au maswahaba watukufu wa Kianswari, Ka'b bin Malik, huyu ni Mkhazraji, sahaba wa Kianswari ambaye ni Mkhazraji kabila lake. Vile vile Hilal bin Umayya ambaye ni Aus, kabila la Aus. Lakini vile vile alikuwemo Muraratu bin Rabia ambaye naye pia naye ni Aus, kabila la Aus. Hakuna haja ya kueleza kisa hiki, kinafahamika.
Tumeshaelezwa mara nyingi na mashekhe tofauti tofauti, nadhani hakina ugeni kwa watu na kinapatikana kwa wepesi, walillahi alhamdu wal minna. Ndugu Bachu akaeleza kuhusiana na kisa hicho kuonesha kwamba uzuri wa kuzungumza ukweli na ubaya wa kuongea uongo. Lakini akasema kwamba katika vita hii, japokuwa hawa maswahaba watukufu ridwanullahi alaihim, hawa watatu hawa hawakuhudhuria katika vita vile, lakini vita vile bwana havikupiganwa. Ni kweli havikupiganwa vita vile, lakini akasema bwana Bachu ya kwamba maadui waliposikia ujio, yani kwa nini havikupiganwa? Kwa sababu maadui waliposikia ujio wa Waislamu, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba ridwanullahi alaihim wanakuja. Kwa hiyo Waroma wale Warumi waliposikia habari hiyo kwamba jeshi ni kubwa, wakakimbia wakaacha vitu vyao, wakakimbia wakaacha vitu vyao, yani kama vile walikuwepo pale Tabuk pale uwanjani pale. Kisha lakini walipopata habari hizo za ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na jeshi lake, wakaona hapana, wakalala mbele, wakakimbia, wakaacha vitu vyao. Bwana Bachu anasema hivyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja akachukua ghanima, anasema hivyo Bwana Bachu, akachukua ghanima. Sasa sijajua kwenye kisa hiki kwamba Bwana Bachu anaposema makafiri wale Warumi walikimbia, sijajua kakapata wapi habari hii, kwenye kitabu gani? Sababu ilmu ni pana. Sasa sijajua kwenye kitabu gani habari hii kaipata kwamba imeandikwa hivi. Anaposema kwamba walikimbia wameacha vitu vyao, maana yake walifika pale uwanja wa vita alafu wakaacha vitu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba ridwanullahi alaihim walipofika wakawa wanachukua ghanima. Sasa usawa ni kwamba Warumi hawakutokea kabisa, si kwamba walikuja pale alafu wakakimbia wakaacha vitu. Usawa ni kwamba hawakufika kwenye uwanja wa vita, sawa eh? Alafu hata kama mfano tujalie, naftaridh jadalan, kwamba walifika Warumi kama anavyosema Bwana Bachu, japokuwa hilo sasa atatuonesha, sawa eh? So vitabu vya historia vipo vingi. Mimi mfano hapa nitakisoma kitabu kidogo tu ambacho wanafunzi wadogo wanasoma, Nurul Yaqin. Nurul Yaqin sio khulasa, Nurul Yaqin yenyewe. Hatuna haja hata ya kwenda kusoma vitabu vingine vikubwa ya Sira Ibn Hisham labda au labda Siyarul A'lami Nubala au labda cha Ibn Kathir Al-Bidaya wa Nihaya na kadhalika. Wala tusiende mbali huko. Sasa Bwana Bachu atatufungulia yeye huko vitabu hivyo kusema kwamba bwana, umeona walifika uwanja wa vita alafu wakakimbia, sawa, wakaacha vitu. Sasa tujalie kwamba kweli walifika kisha wakaacha vitu vyao pale, wakaacha baadhi ya mali zao kama anavyosema Bwana Bachu, japo atatuthibitishia hilo, na kama akiona kwamba alikosea basi aje aseme, asahihishe kwamba alikosea, aseme ukweli kama mada yake alivyoitoa, asiwatatize watu kama mwenyewe alivyozungumza. Sasa tujalie kwamba kweli waliacha vitu, kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akachukua kama anavyosema Bwana Bachu ghanima. Je, vitu vikiachwa kwa namna hiyo na makafiri, kisha Waislamu wakavichukua kama alivyochukua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hizo mali katika vita vya Tabuk, kwa mujibu wa Bwana Bachu anavyosema, hiyo mali inayochukuliwa na Waislamu inaitwa ghanima, inaitwa ghanima. Hapo tumejalia kwamba makafiri kweli wamefika wakaacha vitu kisha wakakimbia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na jeshi lake na Maswahaba ridwanullahi alaihim wakakuta vile vitu wakavichukua. Bwana Bachu anasema ni ghanima, ile inaitwa ghanima. Sasa atatueleza kwenye kitabu gani kwamba ikitokea hali kama hiyo, hiyo mali inayochukuliwa na Waislamu inaitwa ghanima. Jawabu, haitwi ghanima, ile ni alfai. Alfaiu na ghanima vitu viwili tofauti, ni vitu viwili tofauti. Sasa hili nalo atakuja atatueleza au atakuja ataweka sawa, bwana nilikosea, aseme kweli kama mada yake alivyoitoa. Sawa, eh? Mimi nitasoma kitabu kidogo tu hapa, hiki kitabu kidogo hichi, hana haja mtu wa kupata tabu kukitafuta, sijui kinauzwa 7,000 sijui 10,000 nadhani. Kama nilivyosema, hatuna haja ya kwenda kufunua Siyarul A'lami Nubala, Sira Ibn Hisham labda au hata kitabu cha Ibn Kathir rahimahumullahu ta'ala. Katika hii Nurul Yaqin, hichi kitabu anakisomesha Sheikh Abdul Fadhl Kasim Mafuta hafidhahullahu ta'ala. Mtu akitaka faida atafuta audio zake huko katika mitandao huko katika Telegram afaidike, au atafute kwa wengine ambao wamekifundisha kitabu hiki. Mimi nitasoma kipande hiki katika kitabu hiki Nurul Yaqin kwenye chapa hii ukurasa 235. Katika hichi kipengele anachosema mwandishi, ufudu swahibi Aila, ufudu swahibi Aila, ujumbe wa mtawala wa Aila. Aila ni sehemu. Anasema mwandishi, hadha, yafahamu vyema haya, yafahamu vyema haya. Walam yara sallallahu alayhi wa alihi wasallam bitabuka jaishan kama kana qad sami'a, hakuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakukuta huko Tabuk alipofika, hakukuta jeshi kama vile ambavyo alisikia, kama vile ambavyo aliambiwa, alipata habari, hakukuta jeshi. Sawa. Bwana Bachu ndo anasema kwamba walikimbia, waliacha vitu. Sasa atakuja kutuambia kwenye kitabu gani kwamba wamesema kwamba walifika pale wakakimbia, kwa sababu mpaka waache vitu maana yake lazima wawe wamefika kwenye uwanja wa vita. Sasa kilichotokea ndio hiki kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam hakukuta pale jeshi. Usawa ni kwamba wale hawakufika, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba dalili kwamba wale hawakufika kabisa pale, hakukuta vitu wala hakuchukua vitu pale. Yani hakuchukua vitu pale bila kupewa na watu, kwamba kakuta vitu vimeachwa yeye akachukua tu, si hivyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipofika pale, fa aqama hunaka ayaman, akakaa huko Tabuk kwa masiku, wengine wanasema masiku 10 na kadhaa, wengine wanasema masiku 20 alikaa pale Tabuk, akafanya kuyafanya pale, wala sio mada yetu. Sawa. Wakati akiwa bado yuko kule kule Tabuk sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jaahu fi athnaiha Yohanna, akamjia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam katikati ya masiku hayo, katika hayo masiku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko Tabuk, akaja bwana mmoja anayeitwa Yohanna, Yohanna bin Ruba akaja. Huyu sio Muislamu, sawa. Huyu Yohanna sahibu Aila, ndio huyo kiongozi mtawala wa Aila, akaja akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Tabuk. Wa sahibatuhu ahlu Jarba, na wakasuhubiana na huyo Yohanna kuja kwa Mtume watu wengine, sawa. Ahlu Jarba, watu wa Jarba wakaja na Yohanna. Wa ahlu Adhruh, na watu wa Adhruh pia. Hii yote ni sehemu kama miji kama vijiji hivi. Wakasuhubiana pamoja na Yohanna bin Ruba kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ahlu Maina, na watu wa Maina, maeneo ya Maina pia nao wakaja. Hawa wote wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasalaha Yohanna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala i'ta'i aljizya, akafanya sulhu Yohanna. Huyu Yohanna aliyekuja akafanya sulhu na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kutoa jizya.
Bwana, sisi tutatoa jizya. Jizya ni kiasi fulani cha pesa, sawa. Na jizya ina masharti yake, lakini sio mada yetu kwamba inakuwaje na nini. Na jizya ni katika alfai, sio ghanima. Kwa hiyo hakukuta pale mali akazichukua, watu walitoka huko, Mtume yuko pale, wale wakaja waja kufanya sulhu pale, sawa. Kwa hiyo ni kodi ambayo wanaitoa makafiri maalum. Jizya ni kodi wanayoitoa makafiri maalum, sawa, makafiri maalum juu ya kwamba kuna haki wao wazipate kwa Waislamu za ulinzi juu ya damu zao, mambo yao mengine na kadha na kadha. Hawa sasa hawapigwi vita katika hali hii. Haya, tuachane na hayo. Kwa hiyo akaja bwana Yohana na wengineo kuja kufanya sulhu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walam yuslim, na wala hakusilimu Yohana. Katika sulhu wakaagana, basi awe anatoa jizya. Katika vitabu vingine inaonesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaandikia nini? Barua. Andika barua na kima kile cha kutoa kwamba ni dinar ngapi watoe kila baada ya mwezi Rajab. Kila mwaka mwezi Rajab watoe, kila mwaka mwezi Rajab watoe hicho kiasi, na mambo mengine, mambo ya mashamba na mali zingine na kadhalika na kadhalika, sio katika jambo letu. Kwa hiyo hiki ndicho kilichotokea, hichi ndicho kilichotokea. Sasa bwana Bachu atakuja kuweka sawa yale aliyozungumza, ili asiwatatize watu kama katika mada yake mwenyewe alivyokuwa akiainisha, ili asiwatatize watu. Kisha Bwana Bachu akazungumza katika mazungumzo yake, bwana Bachu akagusia mambo mengine katika mada yake hiyo, akagusia mambo mengine yanayohusiana na ataasubu, yani zile sababu zile, katika zile sababu zake ambazo alikuwa akizizungumzia bwana Bachu, akazungumzia kuhusiana na mambo ya ataasub, akazungumzia mambo ya ataasub kwamba kwa maana kwamba yani mtu anaweza kwa mfano akawa haki anaijua kama hivyo, yani nasema kwa ile maana, sio maneno yake kunukuu neno kwa neno. Kwamba yani wewe una msimamo fulani hivi sawa, ambao kuna khilafu ndani yake, lakini unataka hawa wengine nao unawalazimisha waingie kwenye msimamo wako wewe, na wasipoingia unawaona kama vile wamepotea watu hao, sawa. Katika maneno yake mengine huko mbele akaashiria kama vile huu kama ndio ujadida wenyewe huo kufanya hivyo yani. Lakini huyu Bachu huyu anayezungumza maneno hayo, huyu katika klipu hii alipokuwa anaanza sasa kumzungumzia Sheikh Qasim hafidhahullah taala, mwenyewe anamuita Maulana, kwamba akaanza kusema kwamba kuna watu wanasema picha haramu, kuna watu wanasema picha haramu. Kisha akasema picha sio haramu bwana, picha sio haramu, picha sio haramu kabisa, labda mtu apige uchi picha, sasa itakuwa uharamu kwa sababu ya kule kupiga uchi, lakini picha sio haramu. Kisha anasema lakini wako baadhi ya wanachuoni wanaona kwamba ni haramu, mimi si watwezi. Sasa kwanza umemtaja umetaja watu ambao wanasema msimamo wao kupiga picha ni haramu, kisha wanasema sio haramu, sio haramu, maana unakataa msimamo wao. Sasa hichi si ndio unachokisema wewe kwamba ni ujadida huu, taasubu si ndio hii? Alafu unakuja kusema mimi si watwezi, yani kama vile unadhoofisha wale maulamaa waliosema kwamba picha ni haramu, isipokuwa tu Usarih, yani huweki wazi. Sasa kulikuwa na maana gani kusema kwamba kuna watu wanasema picha ni haramu, alafu unasema picha sio haramu kabisa? Maanake unawajibu hawa kwamba picha sio haramu. Sasa ndio taasubu yenyewe hiyo ambayo unaikataa. Hiyo ndio taasubu yenyewe ambayo unaikataa, au kama vile unataka kudunisha yale mawazo na ijtihadi za maulama wengine kwamba si lolote. Sio tafsiri yake kwa maneno haya, kwa sababu ilikuwa na haja gani sasa kusema hivi kwamba picha sio haramu baada ya kusema kwamba kuna watu wanasema picha haramu? Ingekuwa ni sawa sawa, ungesema kwamba kuna watu wanasema picha ni haramu, huo ni msimamo wao, na kuna wanachuoni wana msimamo huo, lakini sisi tunaona picha sio haramu. Lakini kusema kwamba kuna watu wanasema picha ni picha haramu, alafu unasema picha sio haramu, maana unawapinga hawa watu eh? Kama vile unataka kufanya kwamba ile swala halina khilafu au ile ijtihadi ya upande wa pili waliosema ni haramu, si lolote, si chochote, haina kima. Sasa katika hizo kanuni, kwa sababu unatumia kanuni la yajuzu ta'khiru albayani an waqti alhaja. Sasa hizo hizo kanuni ukienda nazo ndio hizo hizo kanuni ambazo miongoni mwa kanuni zipo zinazosema al-ijtihadu la yunqadhu bil ijtihadi, al-ijtihadu la yunqadhu bil ijtihadi, ijtihadi ya sawasawa iliyokubalika iliyofuata vigezo sawa, haivunjwi na ijtihadi nyingine kama hiyo. Sasa wewe unataka kuashiria kama vile kwamba hawa wengine hawa hamna kitu. Haya mambo unayapata wapi bwana Bachu bwana? Hii ndio taasubu yenyewe ambayo yani unakataza jambo na wewe unafanya hapo hapo, na watu hapo wanakusikiliza, wapo, inarekodiwa, inatumwa bila kuangalia kwamba wapi pako sawa, wapi. Ndio hivyo tena, a'ma yaqudu basira la aba lakum. Sasa unaonesha kabisa kwamba na wewe pia hicho unachokikataza hicho taasub, na wewe ndo unaingia humo humo, lakini hutaki tu kutokeza waziwazi, sawa? Kwa sababu hapa unawaongelea watu ambao wao wanasema picha ni haramu. Wanaposema kwamba ni halali ni halali, maanake unawapinga wao mawazo yao, upande wao waliofuata kwamba si sawa, na haya yatadhihirika huko mbele insha Allah biidhnillahi alkarim. Ha? Na katika hili mfano halazimishwi hata huyo unayemzungumzia, hao unaozungumzia kwamba wanaosema picha haramu, hawamlazimishi yule ambaye anasema picha halali kwamba lazima afuate msimamo kwamba wa picha haramu, na asipofuata msimamo huo basi yeye sio salafi, wanamtoa. Si hivyo. Mfano hai, kuna shekhe pale Vingunguti Almunawi, Sheikh Almunawi hafidhahullahu ta'ala, yeye anachukua video katika mazungumzo, katika mawaidha yake. Mbona hawakumtoa katika usalafi? Mbona wanashirikiana naye hao watu wanaosema picha haramu? Mbona hawakumtoa yule katika sababu wao wanaosema picha haramu wanaziingiza mpaka video moving camera, na hilo linafahamika. Sheikh Almunawi yeye anachukua moving camera katika mawaidha yake, katika durusi zake. Mbona hawakumtoa yule? Kuonesha kwamba jambo hili lina khilafu, na wao wanaosema picha haramu wanamheshimu yule ambaye anaona kwamba jambo hili si haramu. Sasa hii taasubu unaonekana wewe ndio unayo, kama si hivyo kuna jambo lingine unalitafuta sasa. Kisha bwana Bachu katika mazungumzo yake akazungumza katika hizo sababu zake anazosema, sababu alizosema ambazo pengine kazinukuu kwenye vitabu. Anasema kwamba watu kusema uongo, watu pengine wanaweza wakasema uongo ili kulinda taasisi hivi, mtu kulinda cheo chake na kadhalika, vitu vya namna hiyo. Sasa hapa mimi nina swali. Barahiani, Sheikh Barahiani aliposema kwamba katika kitabu chake ni upe usalafia jadida na katika mazungumzo yake mbalimbali ya kwamba waanzishi wa huo ujadida huo, waanzishi, mwanzishi kabisa wenyewe Sawa, ndani yake yumo nani? Ashaikhu Muhammad nani? Muhammad Aman al-Jami rahimahullahu ta'ala. Kuna Sheikh Rabi', sawa, shafahu Allah ta'ala wa hafidhahu Allah ta'ala. Kuna Sheikh Muqbil pia ndani yake rahimahullahu ta'ala. Hao ndo waanzishi hawa na wengineo ambao kawataja kama wapo. Hao ndo waanzishi hawa wa huo ujadida. Sawa. Nukta ambayo ulizungumzia watu wanaweza kuongopa ili kulinda taasisi na heshima zao na kadhalika. Maneno haya ya Sheikh Barahiani kwamba waanzishi wa ujadida, waanzishi wa ujadida ndio hawa mashekhe hawa, kina Sheikh Muhammad Aman al-Jami, kina Sheikh Rabi', kina Sheikh Muqbil, hawa ndio waanzishi wa huo ujadida. Wewe maneno haya unayaona ni ya kweli ama ni ya uongo? Kama ni ya uongo, manake haya mazungumzo yako na nukta hii itamuhusu Barahiani. Kama unaona ni ya uongo, kwa nini usimzungumzie Barahiani naye kwamba bwana, hapa umezungumza uongo, kwa sababu hili haliko sawa? Kwa nini usimbainishe? Na usiseme anazungumza naye chini kwa chini. Yesu kazungumza wazi na bado hajaleta tarajuma yake au marekebisho yake juu ya hili. Kama ambavyo unawapiga radi watu wengine wazi, mbona huyu hujaeleza kuhusiana na jambo hili? Kama lakini unaona kwamba jambo hili Barahiani kasema uongo, sawa? Kama unaona kasema uongo, lakini pia kama unaona kasema ukweli, unaungana naye kwamba kweli hawa ndio nani, ndio majadida, kwa sababu nawe pia unalitumia jina hilo, unatumia unawaita hawa kina Sheikh Kasim hafidhahullah taala kwamba ni majadida. Lakini unapowaita hawa majadida, maana yake umelikubali hilo neno, si ndio? Hawa ni majadida, walioanzisha ndio wale hawa wanafuata wa ujadida. Hawa mashekhe ambao wanawapiga radi hawa wanaosimamisha haramu, hao ni majadida. Lakini kwa mujibu wa aliyeanzisha hilo neno, kwa mujibu wa aliyeanzisha hilo neno la ujadida, waanzishi ni hao kina Sheikh Rabia, kina Sheikh Muqbil. Wewe unaona hilo ni kweli? Bila shaka unaona ni kweli, kwa sababu unaita majadida. Na usiseme kwamba majadida ni hawa wale kule sio. Basi tafuta neno lako lingine, tafuta neno lako lingine, kwa sababu ukitumia neno jadida kwa mujibu wa mwanzilishi wa neno hilo, sawa, kwa mujibu wa mwanzilishi wa neno hilo ujadida, walioanzisha ujadida huo ambao unafuatwa huku na baadhi ya watu huku nchini Tanzania na sehemu zingine ni hao kina Sheikh Rabia. Sasa kama unaona si kweli, wewe bainisha, bwana, hapa Barahiani amekosea, si ukweli, watu zungumza ukweli, ndo mada yako. Japo ukweli mchungu, watu wazungumza ukweli, hiyo ndo mada yako. Sasa zungumza ukweli kwamba bwana, kwenye hili kakosea, si kweli, kwa sababu majadida ni hawa wale mashekhe wale sio majadida wale. Wewe rekebisha jambo hilo, rekebisha jambo hili, sawa eh? Lakini pia hapo hapo